Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumi yatafakkarun. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqail annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika chaneli hii, leo nataka nizungumzie mada ambayo ninaamini watu wengi watakuwa wanaisubiria kwa hamu na watatamani kujua mengi kupitia mada hii. Mada ya kwanza ambayo naizungumzia ni nani hasidi wa ndoa yako? Ni nani hasidi wa ndoa yako? Au mjue hasidi wa ndoa yako. Mjue hasidi wa ndoa yako. Ndoa, Mwenyezi Mungu ameielezea malengo yake kwa watu kuoana. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ndoa inatakiwa iwe na tabia ya kuleta utulivu. Ukizichukua ndoa 30 leo katika dunia, sikwambii Tanzania, sikwambii Zanzibar, sikwambii dunia nzima, ukichukua ndoa 30, ndoa utazozikuta zina furaha na faraja na amani, labda ni ndoa 5 au 10 katika 30. Zingine zote zilizobaki kila mtu anakuambia tafurani. Leo kuna watu wanaishi na wake zao au na waume zao kwa vurugu kubwa, anatamani hata aambiwe sasa hivi bwana, hii ndoa basi imevunjika, mtu atafurahi sana, kwa sababu ndoa zimepoteza mwelekeo. Tunatafuta nani anayevuruga ndoa zetu, hatumuoni, kajificha wapi, yupi asidi wa ndoa zetu? Kila mtu ataongea lake. Bahati mbaya sana leo mitandaoni watu wanaoshauri shauri kwenye mambo ya mahusiano ni wengi, lakini wengine ukiwasikiza ushauri wao, aliumizwa tu mahala, anachukua zile zile tabia za kuumizwa yeye anazileta huku, anashindwa kuelewa kwamba ndoa sio kanuni, ndoa haiendi kwa kanuni. Ndoa kila mtu anaendesha kwa utaratibu wake. Usiingie kwenye ndoa kama anavyoishi fulani ndivyo nitakavyoishi mimi, unafeli. Kwa sababu huyo fulani anaoishi kule ana maisha yake, ana akili yake na ana utaratibu wake. Usiletee akili za Msangangungere ukazipeleka Kariakoo. Huwezi kuchukua akili za Marekani ukazileta Kibada, Kibugumo. Lazima uelewe kwamba kila mmoja ana utaratibu wake. Sasa mimi nitauzungumzia utaratibu wa Qur'ani ambao unaelekeza mambo gani yakifanyika ndoa utaenjoy na mambo gani yakifanyika itakuwa umepata mahasidi kwenye ndoa yako. Watu wako bize kuhakikisha wanavunja mipaka ya ndoa zetu. Kabla sijakueleza hasidi mkubwa ni yupi kwenye ndoa yako, nitakueleza mambo matano ambao hayo ndo uhasidi mkubwa kwenye ndoa yako. Jambo la kwanza, ndoa imehasidika tokea unataka kufanya maamuzi ya kuoa. Yaani kuna watu kabla hawajaoa tayari washavunja ndoa zao. Kuna watu kabla hawajaolewa tayari washazivunja zile ndoa. Kivipi? Lengo lako linalokupeleka kwenye ndoa linaweza kuwa ndo linalokuvunjia ndoa yako. Yaani wewe una lengo gani kuoa? Mtafute kijana ambaye anakwambia wiki hii naoa, afu muulize kwa nini unaoa? Atakwambia bwana, nimechoka mambo ya kufuafua bwana, mimi kila siku kufua mikono inauma. Maana huyu anaenda kuoa dobi. Kwa sasa yule dobi siku na yeye akisema amechoka kufua, ngumi lazima zipigwe, kwa sababu huyu lengo lake ni kufuliwa nguo, hajui umuhimu wa hii ndoa. Kuna watu wanaenda kuolewa, muulize binti anayetaka kuolewa hivi karibuni, kwa nini unaolewa? Atakwambia nataka uhuru wa nafsi, siko huru, nyumbani nabanwa, kurudi nyumbani mwisho saa 12, baba mkali. Kwa hiyo anataka akaolewe na mwanaume ambaye atakuwa anamruhusu kwenda disco, kwenda kwenye taarab, kwenda kwenye miziki. Anajua mume atakuwa anamruhusu. Sasa akimpata mume mkali kuliko baba yake, hapo ngumi tu, hakuna kitakachoendelea. Kwa kuna watu wamevunja ndoa zao kabla hawajaingia kwenye ndoa, tayari ndoa zishakufa mapema sana.
Hasidi mwingine nitakuzungumzia baadaye, hasidi mkubwa ni nani, lakini hasidi mwingine kwenye ndoa yako, huyo uliyemuoa au aliyekuoa ni chaguo lako. Usiingie dada yangu, na kushauri usiingie kwenye ndoa kwa sababu umechoka na maisha. Mimi nimeshapigika, nimemaliza kusoma chuo, sina mwelekeo, nataka niolewe. Usifanye hivyo. Ingia kwenye ndoa ukiwa na real love, ukiwa na mapenzi ya kweli na huyo mtu unaongea naye kwenye ndoa. Otherwise utaingia kwenye ndoa ukiwa hujachagua huyo aliyekuoa ama unayekwenda kumuoa, mwisho wa siku ndoa yako inafia hapo hapo, kwa sababu unajikuta uliyemuoa sio chaguo lako. La tatu, hasidi wa tatu, mazoea. Mmezoeshana vipi? Kuna watu mwanzo mwanzo wa ndoa wana mazoea fulani, kadiri ndoa inavyokwenda mambo yanabadilika. Kwa yule ambaye ulimzoesha mwanzo wa ndoa alikuwa akikohoa tu, bebi nataka vocha, ushatuma vocha ya shilingi 2000 umemtumia 5000. Akitaka soda shilingi 500 umempa 10,000. Tena hapo wakati wa uchumba hapo wakati unamfukuzia demu, wakati unafukuzia wewe unatoa tu hela 10,000, mtu anakwambia bebi nataka soda, unampa 10,000 na msamaha unamuomba, samahani bambo, soda gani 10,000 wewe? Unataka kumuumiza tumbo mtoto watu. Lakini nini ndoa umeshaamua. Sasa unapoingia kwenye ndoa, huyu mtu anakuwa tena hapati matumizi ama hapati huduma kama zile zilizokuwa umempa. Kwa hiyo kuna watu wamevunja ndoa zao kabla hawajaingia kwenye ndoa. Vipi mmezoeshana kwenye mambo yenu ya maisha yenu ya kawaida? Hasidi wa nne, simu. Hizi simu hizi ndo zina mtihani kweli kweli hizi. Watu wengi sana wameshaharibu ndoa zao, wameshaharibu mahusiano yao kwa sababu ya simu. Jamani, kwenye nyumba kila mtu ana simu yake. Haya mambo ya kuingiliana kwenda kupekuliana masimu yanatoka wapi? Simu ni faragha ya mtu. Usiende kuingia kwenye mamlaka ya mtu mwingine kupekua simu yake. Na wewe mume wako ama mke wako anapohitaji simu yako kuitazama, simu ni faragha ya mtu. Hakuna sababu ya wewe kwenda kushikashika simu ya mwenzako, ni faragha ya mtu. Kwa mfano wewe mke wako ana simu, unakwenda kuingilia. Wakati mwingine mke wako anakuwa na mazungumzo na familia yake, wanaongea mambo ya siri na mama yake, wanaongea mambo ya siri na dada zake na ndugu zake. Kwa nini wewe ndio ukapekue simu yake? Achana na simu ya mtu. Na wewe pia mwanamke vile vile, simu ya mume wako ni faragha zake. Wakati mwingine anaongea na marafiki zake na mipango yao wanapanga, utakiwa wewe kuijua. Tuheshimiane katika sekta hiyo. Lakini ikitokea mwenzako anataka simu yako, pia acha wasiwasi, basi mpe, shida ni nini? Alafu mchezo wenu wa kubadilishana mapassword huu utakuleteni mtihani huu. Na siku ukiona mke wako anakupa password yake ujue mtego huo, usikubali. Mume wangu simu hapa, password hapa, wewe ingia tu, mtego huo. Wewe ukishamaliza hapo, kesho anakuambia yeye sasa, na mimi naomba password yako. Kwa hiyo kataa ukishapewa password. Lakini simu ni chombo ambacho kimegombanisha watu wengi. Mimi ninazo evidence, reference nyingi sana, watu wengi sana kupitia simu wamegombana na kuachana kabisa kwa sababu ya simu. Mtu kaona text fulani au umetuma text hukujibiwa kwa wakati, tayari unaleta matatizo. Kwa hiyo moja katika hasidi wa ndoa yako ni simu. Simu ukijua kuitumia vizuri itakusaidia sana, lakini ukiitumia vibaya simu itakuletea matatizo makubwa sana. Lakini pia katika hasidi mwingine kuna wanawake wa aina 8. Wanawake hawa hawatakiwi hata kujaribiwa kuolewa, sio kuolewa, kujaribiwa kuolewa hawatakiwi. Kama umeoa mmoja katika wanawake hawa, huwezi kutoboa na maisha yako yatakuwa magumu sana kwenye mfumo wa ndoa. Hawa wanawake wametajwa katika vitabu mbalimbali. Mimi nitawataja juu juu kwa uchache, kwa sababu lengo langu sio kuwataja wanawake hawa. Lengo langu ni kumwangalia nani anayezuia, nani anaita uhasidi katika ndoa yako kwa kasi sana. Kuna mwanamke anaitwa Mukhtalia. Usioe mwanamke anaitwa Mukhtalia. Mukhtalia ni nani? Mukhtalia ni mwanamke mwenye tabia ya kujivunia, yani mara kwa mara hupenda kujivuna, kujikuta yeye kwao mambo safi. Mimi kwetu sijaua. Hatari mwanamke wa namna hiyo. Nirudishe kwetu. Kwanza kwetu napata maisha mazuri kuliko haya. Wewe hapa unanipa nini?
Mimi kwetu nilikuwa nakula kutwa mara tatu. Huyu anaitwa mukhtalia. Ni hatari mwanamke wa namna hiyo. Kuna mwanamke anaitwa Alhanana. Alhanana huyu ni mwanamke mwenye tabia kulinganisha maisha yako na ya mwingine. Leo nimeenda kwa rafiki yako nakwambia kanunua MTV huo. Au leo nimeenda kwa shoga yangu nimemkuta na kitu fulani. Huyu anaitwa Alhanana. Huyu atakupa pressure huyu. Utajikuta unakonda tu kuchanganya uchanganyi, kumbe una hanana ndani. Kuna watu mkiwaona nje kwenye maisha yao, we mtazame. Kuna mwenzangu mmoja aliniambia, ukitaka kujua watu wanaokula vizuri makwao, wanaolishwa vizuri na wake zao, waangalie kwenye shughuli za maulidi. We nyama leta huku, sogeza kachumbari, yani kila kitu ujue ili jamaa kwake alili vizuri. Watu wanaokula vizuri na kuendewa vizuri, anakuwa mtulivu katika sehemu kama hizo. Kwa Alhanana mwanamke hatari, analinganisha maisha. Huyu hata kwa mfano umemkuta kaachwa ukamuoa wewe, basi atakwambia kwa mume wangu mi ala sikuwa hivi, alikuwa ananifanyia hivi. Ni hatari Hanana. Kuna mwanamke anaitwa Almanana. Huyu ni mwanamke ambaye kila kitu atakusimbulia. Yaani kama alikupa mawazo, mume wangu sasa hivi badilika, anza kuvaa suti. Ukivaa suti siku utakuja kukwambia mimi huyo, kama sio mimi usingekuwa hivyo, watu wanakupenda penda, mimi huyo, anakutangazia mpaka mbele za watu. Huyu msimbuliaji ni hatari. Kuna mwanamke anaitwa Annashiza. Huyu ni mwanamke ambaye haoni tabu yeye kukujibu chochote. Annashiza ni mwanamke ambaye hana staha kwenye majibu. Lolote anakujibu. Kuna mwanamke anaitwa Al-Ahira. Al-Ahira ni mwanamke asiyetosheka na mumewe. We piga show off unavyoweza, end of the day bado hatosheki. Mpe unachoweza bado hatosheki. Muhudumie unavyomhudumia. Kuna wanawake wengine hata hawajui wanataka nini kwenye ndoa, eh? Hawajui kabisa. Yaani we mpe utakachompa, hajui anataka nini. Mume wangu nataka TV ya nchi ngapi? 50 hiyo. Mume wangu nataka friji gani? Mr UK hilo. Mume wangu nataka gari hiyo. Lakini bado hajui anachokitaka. Usiombe uoe vitoto vya 2000. Vitoto vya 2000 havielewi kabisa. Kuna vitoto vya 2000 2000 havielewi kabisa, havijui vinataka nini. Kile unachokifanyia hakijui kinataka nini. Haya, kuna mwanamke anaitwa Albaraka. Albaraka huyu ni mwanamke ambaye anapenda kujipamba kila wakati. Akitoka tu lazima akupe pressure. Anakwenda wapi? Kila akitoka anapenda kujitiatia malipustiki manini. Albaraka. Kuna mwanamke anaitwa Ashadaka. Ashadaka hawa wasofaa kuolewa. Ashadaka ni mwanamke fedhuli. Dalili yake, alama yake, wakiongea lazima wanakunja kunja midomo fulani hivi, anakupandisha na kukushusha. Ashadaka anaitwa huyo. Kuna mwanamke anaitwa Alhadaka. Alhadaka huyu ni mwanamke ambaye kila anachokiona yeye anakitaka, anapenda penda vitu vya kifahari sana. Huyu ni mwanamke hatari. Ukioa huyu tayari wewe una hasidi mkubwa kwenye maisha yako. Na wako wanaume pia hawafai kuoa, hata kunusishwa harufu ya ndoa wapo. Tawataja kwenye klipu nyingine. Leo nimewataja wanawake kwenye klipu hii. Hasidi mkubwa wa mwisho kwenye ndoa zetu ni jini mahaba, na kuna uchawi inaitwa sihiru tafriki. Kuna watu mmefanyiwa uchawi huu sihiru tafriki kabla mjaingia kwenye ndoa. Ndio maana Mtume anasema ficheni uchumba, tangazeni ndoa. Uchumba unatangazwa miezi miwili mitatu, mwaka. Wewe umemchumbia mtu mwaka mzima, hakuna ndoa yoyote. Narudia hii, ni nataka hii munifuatilie. Hakuna ndoa yoyote iliyopata mafanikio ambao uchumba wake ulijulikana kwa muda mrefu, haipo. Nitafutie moja tu nipe watu waliopendana miaka miwili mitatu, wapo kwenye uchumba, kila mtu anajua fulani kamchumbia fulani, fulani ni mchumba fulani, wakafika malengo yao ya kwenye ndoa, na wakioana, timbwili watakalolikuta kwenye ndoa zao Mungu ndo anajua. Kwa nini? Kwa sababu mnapotangaza ndoa mapema mnawapa watu nafasi ya kufanya yao. Kuna sihiri inaitwa sihiru tafriki, uchawi hatari wa kufarakanisha wanandoa. Uchawi huu linachukuliwa jina la mtu. Kwa mfano, muoaji anaitwa Ali, anayeolewa anaitwa labda Sauda au Saadia. Sasa linachukuliwa jina la Ali, linachukuliwa jina la Sauda au Fatma. Haya majina yanapigiwa namba fulani, yanatafutwa namba zao. Hawa kwenye ndoa wanakaa namba gani? Kuna namba fulani zikikaa kwenye ndoa, ndoa inakuwa nzuri, na kuna namba fulani zikikaa kwenye ndoa, ndoa inakuwa mbaya. Kuna watu hawana elimu na mambo fulani, kazi yao ni kupingapinga tu kila kitu.
Mtu anaambia bwana kuna pete za bahati. Ah, kuna acha wewe hujui. Waulize watu wenye kujua. Kuna mambo watu hawayajui. Hata tukikwambia kuna namba ambazo zikikaa hizo kwenye ndoa zinakuwa ni namba za bahati. Kuna namba zikikaa kwenye ndoa zinakuwa ni namba za nuksi, umeshapigwa kitu. Watu hawaelewi. Nilisikia mjadala hapa katikati, lakini mimi sitaki kuzungumzia habari za pete. Msidanganye bwana, pete zipo na zinafanya kazi kubwa sana. Yaani tena mtu unaweza ukazitumia na zikakuletea manufaa makubwa sana kupitia pete. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa hivi. Kuna vitu Mungu ameviweka akavitia baraka. Mungu anasema wama khalaqta hadha batila. Sikiliza, Mungu anasema kila nilichokiumba mimi sijakiumba kimchezo mchezo, nimeviumba vina kazi. Kama tunakubaliana kwamba kwenye pete kuna madini, madini kayaumba Mungu, nipe kazi ya madini. Unajua kazi ya madini wewe? Nipe kazi ya madini. Wewe unaopinga pete, haiwezi mtu ikampa utajiri, haiwezi mtu ikamvutia madini. Nipe kazi ya madini. Unajua kazi ya madini? Hebu chambua, kuna madini haya, kuna madini haya, kuna madini haya, haya madini yakiingia mahala yanaleta nini? Haya na, unajua hayo mambo? Acheni hizo bwana. Hebu acheni watu wazungumze hivi vitu. We kama hujui kaa pembeni. Unajua kama huna ilmu na kitu fulani, waache wenye jambo lao. Kuna lugha zikitumika, unajua kuna watu pengine labda wanapata lugha za ukakasi kwamba tukisema pete inaleta utajiri, yani akili yake mtu anadhani kwamba yani ule utajiri wote ndio upo kwenye pete, kuna hela kwenye pete. Kuna utaratibu. Hizi ni lugha tumezikopa tu, tunashindwa kutumia lugha nyingine. Mfano, ukimkuta konda wa daladala anapiga debe, alafu anakwambia gari nyeupe kabisa, nyeupe, na ukiangalia ile gari unaona ni ya blue, gari ni nyekundu, lakini konda anakwambia nyeupe kabisa. Sasa muulize konda, ukisema gari nyeupe unamaanisha nini? Anakwambia anamaanisha gari haina watu, haijajaa ndani, ndio maana yake. Lakini wewe ukisikia mtu anakwambia pete inaleta utajiri, muulize yule anayekwambia vile. Mimi natamani yule aliyesema kuna pete za bahati, kuna pete za, natamani mngemuuliza alimaanisha nini, halafu akwambieni maana yake nini. Kwa hivyo kuna ndoa zimechunguliwa zikaingizwa kwenye namba fulani, baada ya kuingizwa kwenye namba zile zikaweza kuwekwa katika mfumo wa denja. Hiyo ndoa kila unachokifanya huwezi kusurvive kwa sababu kuna watu wameshaziharibu. Sasa kuna wataalamu wanaweza kurudisha kwenye namba husika. Hujawahi kusikia kitu kimecorrupt? Hujawahi kusikia kompyuta imecorrupt alafu kuna namba fulani zikiingizwa inafunguka? Hujawahi kuona simu yako imecorrupt? Basi kuna ndoa zilitakiwa zikae kwenye namba 9, watu wamezihamisha wameziweka kwenye namba 5. Kuna mijitu inafanya hiyo kazi. Ndugu yangu, hii dunia ina watu wa hovyo sana rafiki yangu. Kama hujakutana na watu wa namna hiyo, ikhwatal iman, usibishebishe kila kitu. Kuna mijitu inafanya mambo makubwa kwenye hii dunia bila we kutarajia kwa mambo yangefanywa. Kwa mjadala wa pete, mjadala sio nini, hii ni mijadala ya kitoto sana. Nani asijua kama kwenye pete kuna vito vinatumia madini, kuna madini ya bahati? Au kubali hilo kwamba kuna madini ya bahati, kuna madini ya chuki, kuna madini ya matatizo? Kubali hilo. Leo mtu akipata hapa almasi, akipata dhahabu, tunamuita kashatoboa. Nini kilichompa utajiri? Si ile dhahabu imempa, watu watakuja. Yaani kuna watu watamfuata, wakishamfuata wanafuata ile dhahabu. Na hizi pete kuna lugha, kuna aya, kuna sura zinasomewa. We kama uamini, mimi nipe kazi moja. We si uamini kama pete inaweza kufanya kazi hiyo? Mimi niambie nikutafutie pete, alafu niifanyie mandingo yangu, alafu nikupe miezi 6 au mwaka mmoja, uone mambo yanavyokwenda kubadilika. Sema inakuwa sio nzuri sana kutumia mambo kama hayo, lakini mambo yanawezekana. Kwa hiyo ndugu zangu, sihiru tafriki kwenye ndoa zinafanyika sana. Ili ndoa yako isiingiliwe na sihiru tafriki, unatakiwa ufanye nini? Jambo la kwanza unatakiwa kufanya, nenda katika Qur'ani, kafungue katika Suratul Hashri. Ukishafika ndani ya Suratul Hashri, kuna aya pale zile zinazotaja majina ya Mwenyezi Mungu zile, kuanzia pale lau anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashi'an mutasadian min khashyatillah. Zile aya zote shuka nazo chini, zisome mara 444. Kama ndoa yako unahisi ina hasidi ya tafriki, ina sheitani huyu mahaba kaingia kwenye ndoa yako, kuna wale majini mahaba wanaharibu ndoa, na majini mahaba wapo wanaharibu ndoa. Jini mahaba wako wa aina nne. Kuna jini anaitwa Ummul Layun, kuna jini anaitwa Ummul Laila, Kuna jini anaitwa Ashiku na kuna jini anaitwa Kardam ama Murdam. Hawa wapo na kila mtu ana jini wake mahaba kutegemeana na dalili. Mfano, ukiwa mwanamke au mwanaume unaota ndoto unafanya tendo la ndoa na mtu, tutakuuliza swali la kwanza, umeota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au usiyemjua? Ukiniambia nimeota nafanya tendo la ndoa na mtu ninayemjua, bado nitakuuliza swali, ni mtu kwenye familia ama ni jirani tu ama ni mtu gani? Ukiniambia nimeota nafanya tendo la ndoa na mtu niliyesoma naye, huyo ni jini mahaba, anaitwa Ummu Laila. Ukiniambia umeota unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye unajuana naye sana, ni kama friend tu wa kawaida, huyo anakuwa ni Ummu Laila. Kwa kila jini ana ndoto zake. Nini kifanyike? Chukua Suratul Hashri, nenda katika hizo aya, soma mara 44. Lakini pia waweza kuchukua dawa fulani inaitwa msaka uchawi, mkumbi, kikali na dawa zingine nne, utazichanganya pamoja, utakwenda kukogea na kujifukiza. Mungu atakujalia siru tafriki itakuwa imeondoka kwenye maisha yako. Haya ni machache nimeweza kuyaelezea. Kwa maelezo zaidi unaweza kutafuta kwenye namba za simu hapo ili tukueleze nini kinaendelea. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.